Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, kwa leo nimeamua kutembelea katika mti wa mfagio au mmea wa mfagio. Mfagio huu unapatikana sana sehemu zote za Tanzania. Watu huu mfagio hujua sana kwa ajili ya kung'oa na kufagilia katika sehemu za uwanja wa maeneo yao au ndani ya nyumba yao ili kuondoa uchafu uchafu uliokuwemo katika nyumba yao au katika uwanja wao. Lakini mimi kwa leo nimeamua kukuletea elimu inayohusiana na dawa ya mti wa mfagio. Mti wa mfagio unasaidiaje matatizo ya mwanadamu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, mti wa mfagio kwa mwanadamu ambaye anasumbuliwa na tatizo la sihiri, maana yake anasumbuliwa na uchawi katika mwili wake, anatakiwa aje katika mti wa ufagio. Akishafika katika mti wa mfagio, ang'oe mizizi yake. Akishang'oa mizizi yake, kwa watu ambao wanapatikana sehemu ambazo zipo karibu angalau na miti yenye ubani au sehemu za maduka ambao wanauza ubani, basi atachukua mizizi hiyo, atakatakata, atachanganya na ubani, atatumia kwa ajili ya kunywa ndani ya siku 7, asubuhi na jioni, kwa kutumia kikombe cha chai. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sihiri au uchawi utakuwa umeondoka katika mwili wake. Ndugu mtazamaji wa Dr. Kijani Online TV, endelea kunifuatilia, usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu. Ni mimi yule yule Dr. Kijani, mtaalamu wa tiba asilia, ninayepatikana maeneo ya Zanzibar, Unguja, Mwera Masingini. Endelea kunifuatilia, utanufaika. Kwa msaada zaidi unaweza ukanitafuta kwa 0655277397. Inshallah mambo yataenda vizuri. Asanteni sana.